Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo imetufikia mapema hivi punde inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli leo tarehe 28 Februari 2020 amekagua maendeleo ya ujenzi wa msikiti mkubwa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA unaojengwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Msikiti huo unajengwa kwa ufadhili wa Mfalme Mohammed wa Sita wa Morocco baada ya kuombwa na Mheshimiwa Rais Magufuli alipofanya ziara rasmi hapa nchini Oktoba 2016, akiongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali. Mheshimiwa Rais Magufuli amejionea kazi za ukamilishaji wa jengo jipya la msikiti na jengo la ofisi za taasisi ya Mfalme Mohammed wa Sita wa Morocco zikiendelea kukamilishwa, na ameelezea kufurahishwa kwake na ubora na uzuri wa msikiti huo. Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru Mfalme Mohammed wa Sita wa Morocco kwa kutekeleza ombi alilomwomba la kuwajengea Waislamu msikiti mkubwa kuliko yote hapa nchini, na amempongeza Mufti wa Tanzania na Waislamu wote kwa kujengewa nyumba nzuri ya ibada. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amemshukuru Rais Magufuli kwa kuwajali Waislamu na kuwaombea msaada wa kujengwa msikiti huo ambao ujenzi wake umefikia asilimia 97. Akiwa na viongozi wenzake wa BAKWATA, Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir bin Ali ameongoza dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais Magufuli na kuliombea taifa ili Mwenyezi Mungu aepushe Tanzania dhidi ya maradhi ya homa ya virusi vya korona, kudumisha amani na utulivu na kuombea uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu ufanyike vizuri na kwa amani. Ni taarifa ambayo imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Dar es Salaam, tarehe 28 Februari 2020.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.